Ebana, imepita miaka kadhaa sasa tangu Romy3D pamoja na Shilole waweze kuachana. Na miongoni mwa mambo mengi ambayo ilisababisha, of course tuliona vitu vingi viliweza kuongeleka, vijembe na nini na vitu kama hivyo. So of course mambo yalikuwa yako hivyo, na kitu ambacho Romy alichoweza kukifanya ni kuamua kukaa kimya na kuendelea kufanya mitikasi yake ili aendelee kupambana na vitu vingine ambavyo yeye anatamani kuvipambania. Sasa inaonekana kama ni wakati sahihi sasa wa Romy3D kuweza kuonesha mahusiano yake mbele ya watu, kwa sababu hii pia ni moja kati ya ma celebrity ambao wamekuwa wakiangaliwa na vitu kama hivyo. So ameamua kuonesha umma kwamba yeye pia baada ya kukaa ndani ya miaka miwili kutafakari kuona ni aje, ameamua sasa kumuonesha mpenzi wake. Na siku ya leo Romy3D of course anatarajia kumvalisha pete na kuna kijembe kakitupia hapo. Sasa mimi na kusogezea kile ambacho alichokiandika Romy kutoka kwenye ukurasa wake wa Instagram, alafu utaelewa kwa nini tumesema kuna kijembe. Miaka miwili imekuwa safari ya kujifunza, kujitafakari na kujijenga upya. Na leo kwa moyo wa furaha kabisa naweza kusema niko tayari kuanza ukurasa mpya wa maisha yangu ya mahusiano nikiwa mtu mpya mwenye kuelewa thamani ya upendo, uvumilivu na amani ya moyo. Sasa basi, mabibi na mabwana, nawatambulisha rasmi wifi na shemeji yenu mpya kabisa, mwanamke ambaye moyo wangu umeamua kuwa naye na ambaye ninatarajia kumvalisha pete siku ya Jumatano, I mean siku ya leo. Na eneo hapa katuwekea ni GSM Plaza. Zamani palikuwa inaitwa Mkuki House, floor ya pili, muda ni saa 7 mchana. Karibuni nyote tusherekee pamoja mwanzo wa safari hii mpya yenye furaha, upendo na kumtumikia na matumaini mapya. Nawapenda sana na asanteni kwa sapoti yenu yote ya kipindi chote. NB Hope nilimwachia gurudumu bado anaendelea nalo vizuri. Just kidding. Of course hapo mwisho anasema kwamba aliyemwachia gurudumu bila shaka analiendeleza vizuri sana. Na hichi ni kama kijembe fulani hivi cha kuchokonoa au kumchokonoa Shishi kwa kile ambacho walichonacho. Tunafahamu kabisa Shishi sasa hivi katulia, ana mbambamba kwenye mahusiano. Nadhani aliyekuwa anamtafuta ameweza kumpata. Sasa kutokana na hichi ambacho kinachoendelea, Romy ameweza kutoa announce kwamba siku ya leo anakwenda kumvalisha pete mchumba wake mpya ambaye pengine baada ya pete basi itafuata ndoa, japo pia na alifunga ndoa pia na Shilole. Kwa hiyo sijui katika huu mwaliko pia Shilole atakuwepo leo pale. So mimi nawe hatufahamu. Cha msingi tusubirie time hii hapo ya saa 7 alafu tuone mambo yanakuwaje. Kwenye upande wa comment hapo, dondosha comment alafu tukae sawa.